Kutoka katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya kibiashara maarufu kama Sabasaba, leo na kukutanisha na mkuu wa kitengo cha ukaguzi wa magari Tanzania ASP Ibrahim Samwix, ambapo anaelezea kwa kina juu ya umuhimu wa matairi katika gari na siri ya matumizi ya matairi, ambapo amesema kwamba wapo wengi wasiofahamu juu ya matumizi sahihi ya tairi na pengine ajali nyingi zinatokea kutokana na madereva kutozingatia umuhimu wa matairi. Naitwa Mika Ndaba.
Naitwa ASP Ibrahim Samwix, ni in charge wa kitengo cha ukaguzi wa magari. Tupo kwenye banda la polisi katika maonyesho haya ya Sabasaba. Kazi zetu sisi ni kukagua magari, lakini vile vile tunatoa ushauri namna wa kulitunza na kuliendesha gari. Kwa hapa Sabasaba tumekuja na product ya elimu ya matairi, elimu ya mfumo wa upoozaji, elimu ya mfumo wa uendeshaji wa gari, lakini kuna vitu mbalimbali vya safety kama unavyoona. Kuna ukiwa unafungua tairi lazima upige jeki, na upiga jeki lazima wenyewe wasemaga uweke stendi, lakini hiyo ni safety stand. Kwa hiyo tumeonyesha namna gani watu wanapaswa kuvitumia. Lakini kikubwa napenda niliongelee tairi. Tairi la gari ndio kitu muhimu hasa ambacho ni cha usalama wa gari na ndio kinakanyaga barabara. Kwa hiyo uhai wa gari unategemeana na tairi. Usalama wa gari pamoja na usalama wa watu wengine wanatumia barabara unategemeana na tairi, kwa sababu tunajua gari ni kitu cha hatari iwapo hakitatumika inavyotakiwa. Sasa kama kwenye tairi tunataka tufanye investment kubwa sana ya elimu kwa watu waweze kujua tairi ili waweze kujiepusha na ajali au breakdown zinazotokana na tairi, kwa sababu kama hutalijua tairi utakuwa kitu cha kwanza kabisa unaweza ukafanya tairi hiyo likaisha kwa haraka. Kwa hiyo itakuwa utapata hasara, gharama za uendeshaji zitakuwa kubwa kwa sababu ya matairi. Lakini tairi hiyo inaweza kwenda ikapata basi au pancha, italeta breakdown barabarani. Lakini mbaya zaidi, tairi ikibasi itasababisha ajali, na ikisababisha ajali ina madhara mengi, watu watapoteza vifo, watu watakuwa majeruhi. Kwa hiyo tukaona tuongelee tairi, kwa sababu gari ikiwa na tairi ambazo ni madhubuti, hata umahiri wa dereva utaonekana. Tairi kama haziko madhubuti, hata dereva akiwa mahiri kiasi gani, tairi ikipasuka hana namna yoyote wa kulimudu gari. Sasa tairi ilivyotengenezwa, tairi imetengenezwa ina vitu vyote. Watu wengi wanaenda kununua tairi, anaangalia kashata tu za tairi, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwenye tairi ukienda kununua lazima ulijue tairi. Tairi imeonyeshwa kabisa inaweza kubeba uzito kiasi gani, lakini tairi imeonyeshwa kabisa inaweza ikaenda mwendo, yani inamudu kwenda mpaka mwendo gani. Lakini tairi yenyewe imesema ijazwe upepo kiasi gani. Sio kwamba unaweza kuuliza mtu kama ni sheli au mtu yote ambaye wana compressor anajaza upepo, unatakiwa wewe mwenyewe ujue tairi ya gari yako kwa sababu imeandikwa pembeni. Kama unavyoona hapa, mfano tairi kama hii. Tairi kama hii ina alama nyingi tu hapa. Alama hii hapa ni 195 65 R15 91H. Hii 195 inawakilisha upana wa tairi. Ina maana kutoka hapa mpaka hapa. Hii 65 wanasema ni hii wanaita ni side wall. Hii side wall ndio maana kuta wa tairi wakati mwingine wanasemaga ni profile, tire profile. Ndio hii 65. Lakini R15 hii R15 ni radius, ni ukubwa wa rimu. Wakati mwingine wanasema ni kipenyo. Kwa hiyo mtu atakuwa tairi yake aweze kujua kabisa kipimo cha tairi anachokitaka ni kipi. Lakini kwa tairi hii imetaja wazi inaweza kwenda kilomita ngapi Na inaweza kubeba uzito gani. Hapa tunaona mbele ya haya kuna maandishi yameandikwa 91H. Hii ni tairi ya gari ndogo, lakini ya gari kubwa na yenyewe nitaonyesha. Lakini hapa kuna dot. Hii dot maana yake ni kwamba tairi ina umri, na umri wa tairi ni toka siku imetengenezwa mpaka siku unaitumia tairi hiyo ina expire. Ina maana toka mwaka uliotengenezwa tairi ndio ikae miaka 5 mpaka miaka 6.5. Lakini miaka 5 ni zile tairi ambazo hata bei ni tofauti. Miaka ambayo ni 6.5 ni tairi kwa mfano zile za Michelin ni BF, hata bei zake ni kubwa. Ziko tairi ambazo bei za kawaida zile ni miaka 5. Ndio maana quality yake hata bei imepungua. Sasa utajuaje? Kama unavyoona hapa kumeandikwa dot, alafu kuna namba mbele. Maana yake ni kwamba tairi hii imetengenezwa hapa imeandikwa 3718. Ni wiki ya 37 mwaka wiki 37 mwaka 2018. Sasa wiki ya 37 ina maana hapa hii 37 unagawa kwa 8. Kwa 4 utapata ni 8. Itakuwa kama 32 hivi. Sasa unakuta hii tairi ilitengenezwa mwezi wa 8 mwaka 2018. Kwa maana hiyo tairi hii kama ingekuwa dukani unaweza kuinunua mwaka huu, mwaka kesho ndo miaka 5 itakuwa imetimia. Ina maana ukinunua tairi hiyo itakuwa iko nje ya uwezo wa kuhimili rabsha yoyote kwenye barabara. Kwa hiyo itakuwa ime expire. Kwa hiyo ni muhimu sana unakuwa kujua tairi. Lakini sio hivyo tu, tairi kama hii huwa inaonyesha mwisho wake. Unaona kuna vipele hivi hapa. Ina maana tairi inavyokwisha unaangalia, unaifuatilia, unaangalia kuna vipele hapa kama hivi unavyoona hivi. Hivi hapa. Lakini pembeni ya tairi kwenye tairi kubwa ndio unaweza kuonyesha vizuri hapa. Pembeni ya tairi kama hii hapa, unaona kuna kitu kiko hapa. Maandishi madogo sana yameandikwa TWI. Maana yake ni tire width indicator. Sasa indicator hizi ndio katikati ya tairi zinakuwa kama hivi. Kama kwenye tairi hii. Kwa hiyo zingine utazikuta zinazo hizi au zingine tairi nyingi sasa hivi wameandika kabisa indications za namna hii. Unajua tairi hii imefika mwisho. Sasa ukishasoma tairi hiyo unaijua iko vizuri, lakini tairi imeandikwa inahitaji upepo kiasi gani. Kila tairi imeandikwa upepo unaotakiwa, maximum pressure. Tairi kama hapa unavyoiona hii tairi maximum pressure imeandikwa hii hapa PSI 44. Kwa hiyo kama unaifunga kwenye gari unatakiwa ifungwe upepo huo huo unastahili. Ukifunga upepo, ukijaza upepo tofauti, ina maana tairi utaijaza upepo utaingiza kwenye matatizo. Ukiweka upepo mdogo na utaitia tairi kwenye matatizo. Kwa hiyo sasa kama unavyoangalia hapa, kila kitu kwenye tairi ipo. Sasa hapa tuko tunasema ile 91 hii hapa 91 hapa 90, 90, hii hapa 91H hii. Hii inaonyesha kwamba hii 91 ni uwezo wa tairi kubeba kilo ngapi. Lakini H ni spidi. Ili tairi iishe kuna mambo matatu. Kitu ya kwanza kwenye tairi tunasema itaisha kwa ile miaka ambayo ya doti iliyoonyesha pale. Lakini ya pili itaisha kwa kuisha, kwa maana itakuwa kipara. Kama hivyo unasema inafika paka kwenye, si tuseme kipara kwa maana paka ione nyuzi. Kwa mfano tairi kama hii hapa imefika kwenye hizi doti. Ina maana imefika mwisho hii. Lakini kwa macho ukiangalia unaweza kusema tairi iko sawa sawa, lakini imeshafika paka kwenye maka ambayo ni tire width indicator inaonyesha hapa ni mwisho. Lakini sio hivyo tu, kuna tairi zingine unakuta zimechanika kama hivi. Zimechanika namna hii kidogo kidogo hivi. Yaani kama mtu kakaa kwenye kuta ya tairi. Kuna ingine tairi mpaka imekuwa kama ya blue. Hiyo tairi wenyewe kwa maana lugha ya watengenezaji wanasema imeingia kwenye aging mechanism. Yaani tairi ile imeisha kutokana na mazingira. Tairi kichomwa jua sana inaleta tatizo.